Pengine utatuongezea 15 kama wale panel ya kwanza. Kuhusu swali limesema kwamba ni namna gani tunaweza kuwa na mchakato ambapo wananchi hawatokuwa kama ni washawishiwa na viongozi wa kisiasa, kwamba yapo madai kwamba wananchi kama walikuwa wanapaza sauti tu za yale ambayo walikuwa wanaambiwa na wanasiasa. Sasa nalijibu swali hilo, lakini kuna maelezo ya awali kidogo niyatoe kwa ajili tu ya pengine kwa sababu ya ushiriki wangu tu kidogo. Imezungumzwa nukta hapa kwamba ile rasimu ya Jaji Warioba ilizungumzia mambo mazito kwa uchache sana kama swala la ardhi na mengineyo. Tukumbuke kwamba rasimu ile ilikuwa inazungumzia ni rasimu ya shirikisho la muungano. Kwa hivyo walideal na yale tu mambo ya ardhi, mambo mengineyo yote ambayo hayahusiki na muungano yalikuwa yatashughulikiwa na katiba ya Tanganyika, ambayo nayo ingeweka pengine chapter nzima, kama vile ambavyo Zanzibar wanashughulika na mambo yote yao yasiyokuwa ya muungano na wana katiba yao. Kwa hivyo mategemeo yalikuwa ni kwamba baada ya katiba ile ilipitisha kipindi cha mpito, na kipindi cha mpito kile kungeundwa na katiba ya Tanganyika. Kwa hivyo hiyo hasa ndio ingekwenda kwenye detail juu ya mambo ya upande wa Tanganyika. Ile iligusia tu mambo kuhusiana na muungano, mambo ya shirikisho. La pili, nadhani katiba sio swala la kwamba hayajulikani malalamiko ya nchi hii. Yanajulikana. Na zipo katiba bora saa hizi tunaweza hata copy and paste. Kuna katiba bora ya Kenya hapo, ya Afrika Kusini, ya Ghana na kwingineko. Suala la mchakato wa katiba ilikuwa ni kumilikisha watu, ile ownership, kwamba katiba hii kwa mara ya kwanza imetokana na sisi, kama katiba ya Marekani inavyoanza we the people, na ni katiba ya nchi. Si muhimu sana kwamba iwe ni katiba ya generation hii na kwamba baadaye generation nyingine itatoa maoni na generation nyingine itatoa maoni. Katiba ya Marekani ina survive hadi leo kutokea nafikiri karne 4, imetungwa 1780, 1780 mpaka leo ipo, kwa sababu imeundwa katika namna ambapo inahimili kila nyakati katika eneo la kisiasa, eneo la kiuchumi, eneo la kiutamaduni na mengineyo, inahimili. Sasa sisi tunahitaji katiba mpya kwa sababu katiba yetu haikuundwa ili iweze kuhimili yote kwa nyakati tofauti. Ndio maana tunahitaji katiba mpya. Sasa tukirudi katika hili swala, kwanza ni kweli yalikuwepo madai hayo ya mchakato ule kuingiliwa na wanasiasa. Lakini unajua chanzo chake? Chanzo ni kwa sababu tulitumia katiba iliyopo na mifumo yake na taasisi zake kuhakikisha kwamba inajiua na inaleta katiba mpya. Tuliingia katika ile attempt ya constitutional suicide, kwamba katiba yetu hii hapa ijiue yenyewe kupitia taasisi zake, kupitia mifumo yake, baadaye izae katiba nyingine. Pengine hilo ni funzo ambalo tupate kwamba mchakato ule ulikwama hapo, na ndio maana yapo malalamiko haya. Ukitumia bunge, bunge lenyewe ni creature of the constitution. Ukitumia mahakama ni creature of the constitution. Ukitumia hiyo executive ni creature of the constitution. Vipi unategemea hizi creatures za hii constitution zijiue ili Toe gamba jipya la katiba mpya. It was great mistake ambayo watu waliisema, na ndio maana pamoja na kwamba zilitumika tatizo sio kwamba taasisi ipi ilitumika au nani alihusika. Tatizo ni kwamba ujenge mfumo nje ya mfumo wa kikatiba wa sasa, nje ya taasisi hizi, ili zilete katiba mpya. Na ukiangalia mchakato ule, mchakato ulikwenda vizuri kwenye maoni ya wananchi. Mchakato ulikwenda vizuri kwenye tume ya mabadiliko ya katiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile ni mifumo na taasisi zilizoundwa nje, pamoja na kuwa zimeundwa na taasisi hizi hizi, ni bunge lilipitisha ile sheria, lakini walitoa mfumo na wakaunda taasisi nje ya mfumo na taasisi za kikatiba za sasa. Waliunda sheria ya mabadiliko ya katiba, ikaundwa tume ya mabadiliko ya katiba ambayo ni nje ya mfumo na taasisi za kikatiba za sasa. Kwenda kwa wananchi ni nje ya mfumo wa kikatiba wa sasa. Kwa hivyo tume ilifanya kazi vizuri sana kwenye kukusanya maoni ya wananchi, wala haikupata matatizo. Na wananchi walijitokeza. Tume ikifanya mikutano tu chini ya miembe, kwenye maholi, moti, wanaosikiliza wananchi wanakuja direct. Kwa hivyo ulikuwa ni mpaka pale mfumo ulikuwa ni nje ya utaratibu wa kitaasisi wa katiba ya sasa. Baada ya kusikiliza, tume ikakaa ikaunda rasimu ya kwanza. Rasimu ya kwanza ikarudishwa kwenye mabaraza ya katiba ya wilaya. Pale tukarudi katika mifumo ya kitaasisi ya kikatiba ya sasa. Vurugu ikaanza pale. Pale ndio mara ya kwanza vyama vikaingilia kati. Ikawa sasa wanaokuja mule wameshaletwa kupitia mchakato wa kiuchaguzi wa vyama na taasisi zilizopo, wakadominate kule. Na ikawa kila anayekuja ana repeat tu, na walipewa na karatasi. Mimi sitaki hilo shirikisho. Mimi sitaki wabunge wawekewe ukomo wa vipindi. Mimi akikaa kitako anakuja na mwingine na karatasi yake. Kwa hivyo funzo moja tunalolipata ni pale tulipotumia mifumo na taasisi zilizoundwa na katiba hii ili zilete mabadiliko ya kikatiba kwa maana ya kujiua zenyewe. Tulipotoka kwenye mabunge ya wilaya, mabaraza ya wilaya kuja kwenye bunge la maalum la katiba, pale ndio system ikawa ndio yenyewe sasa. Tumeleta bunge la sasa lote, tumeleta baraza la wawakilishi lote, wale unakuja kuwapa eti tunafuata falsafa ya mchawi mpe mwana alee. Pale mchawi kwa mara ya kwanza hakumlea bwana, alimuua pale pale. Kwa hivyo, na hili sio kwamba lilikuwa halikuonekana. Wengi wali raise concern na voice kwamba mchakato unakwenda ku nose dive, kuzama kwenye bunge la katiba. Nakumbuka mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama tawala wakati huo alijibu swala hili akasema, concern hizo tutavuka mto tukiufika. We shall cross the river when we reach it. Yalijirudia yale yale kwa sababu tu ya kuona tatizo bila ya kuangalia. Unaona tatizo wazi, tunakwenda kuzama pale, lakini unaona wacha tufike tuzame. Kwa hivyo ni kweli, asante.
Asante, dakika mbili. Tutakupa nafasi pia baadaye.
Ni kweli dakika mbili, zimebaki mbili. Ni kweli tunaposema kwamba kulitokea uingiliaji mkubwa ni kwa sababu hiyo, lakini sio kwamba wanasiasa wasihusike na mchakato wa kikatiba. After all, katiba ni politics katika concentration status yake. Sheria ni concentrated politics. Wanasiasa ni wadau kama walivyo jamii yote na wao, lakini tulikosea tulipowapa wao veto power, kwamba wao tunawaambia kwamba kuanzia sasa Hamutoendelea tena kwa vipindi vyenu ni vitatu mwisho, na mkienda mkichaguliwa, wananchi wanaweza kuwa call back, kuwakataa hata haujamaliza kipindi, pitisheni hiyo. Hawakupitisha. Tulikuwa tuweke mfumo kama ulivyowekwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, nje ya taasisi hizi ichaguliwe kama ilivyochaguliwa tume, iwe haina interest katika mambo ya upitishwaji wa katiba. Naona mwenyekiti anatizama kwa macho makali sasa, labda niishie hapa tu.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.